Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Masange TV. Leo tumefanya ziara ya kumtembelea Chifu Annex na tukiwa na maswali mengi ambayo tunaweza tukamuuliza na tukafaidika kupitia yeye. Na kitu cha kwanza tunamkaribisha katika chaneli yako hii ya Masange TV. Karibu sana Chifu.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Kweli.
Nimefurahi pia kuonana na wewe, japokuwa nimekuwa mfuatiliaji wa maudhui zako, mara nyingi kufuatilia, lakini nikapenda leo nije nikuone na nimefurahi sana.
Ndio. Na mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana ndugu yangu, ya jambo nzuri.
Mashallah. Sasa katika maswali yangu mimi nilikuwa nikijiuliza, kwanza mimi naamini hata wale ambao wanaofuatilia vipindi vyako pia kuna watu wanataka kufahamu, je, asili kwamba wewe umezaliwa katika Uislamu ama ulisilimu?
Ndio. Yaani kiufupi mimi nilisilimu kutoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu.
Ulisilimu.
Na kilichonipelekea kusilimu ni kuifahamu Bible. Yaani nilifahamu Bible mwenyewe ndio nikafanya maamuzi ya kufanyaje? Ya kusilimu.
Ya kusilimu.
Ya sikutaka kufahamishwa, nilifahamu mwenyewe.
Na nataka kuuliza kitu kimoja ambacho si kawaida asili ya sisi Afrika, kwa sababu hii ni akili ambayo mara nyingi tunaona ni watu wazungu wako hivyo, kwa sababu Mwafrika sisi hata Waislamu wenyewe wako kwenye dini kwa sababu amezaliwa. Ukimuuliza Muislamu kwa nini wewe ni Muislamu, atakwambia kwa sababu nimezaliwa kwenye Uislamu. Lakini ile research kwamba amefanya, wewe akili ulipatia wapi na huu uthubutu uliwezaje?
Kwanza ngoja nikwambie ndugu yangu, unajua Wakristo ni kama kuna kitu fulani Wakristo wanafungwa.
Na.
Umeelewa? Yaani wachungaji wana take advantage kwenye kuchukua sadaka, kuchukua hela, kujinyakulia mali. Kwa hiyo wanawafunga Wakristo wasifahamu ukweli kuhusu nini Bible. Umeelewa? Wakati ukifuatilia Bible vizuri, vifungo vingi sana vimemtabiri juu ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kutumia akili ya darasa la kwanza kujua kwamba Bible imemtabiri nani?
Mtume.
Kwa hiyo baada ya Nabii Isa ambao wanamuita Yesu, kuna nani?
Kuna Muhammad.
Hicho ndo Wakristo hawataki kufahamu. Ila pengine tunataka tuende sawa kwa Yesu sijui alitumwa na Mungu, hapo tunaendaga sawa. Lakini ukitumia akili ya ziada, ndio maana mimi ninapenda sana kufanyaje?
Kufanya research.
Kusoma zaidi ya kusubiri mchungaji akae tu madhabahuni anisomee. Kwa ndio maana nikajua ukweli bana, kuna 1, 2, 3.
Na ilianzaje hiyo hali? Yaani ulipata fikra gani siku hiyo kwanza subiri nianze kujisomea mimi mwenyewe, ukawa tofauti na wenzako, ilikuwaje?
Kwanza mimi mtu ukishafikisha na miaka 18 means kwamba unaweza kufanya maamuzi yako binafsi nje na kusubiri familia.
Yako binafsi. Na.
Familia yangu ipo deep sana kwenye mambo ya dini, hasa kwenye Ukristo. Yaani familia yangu yote kwa ufupi ni Wakristo. Wako deep sana kwenye mambo ya nini? Ya dini.
Ya dini.
Ila mimi nipo deep kwenye dini ya ukweli, kufahamu ukweli. Kwa hiyo mimi nilichukua advantage kwamba huu muda ambao tupo kanisani nisisikie tu mchungaji kasema nini, nisikie Biblia inatufundisha nini.
Bali
Umeelewa? Kwa hiyo mchungaji akisema huwa anafanya research. Hapo nilikuwa namfuatilia shehe fulani hivi Mazinge yule.
Shamba.
Nilikuwa mbona kama midahalo mingi anashinda?
Kwa nini anashinda?
Kuna kitu gani kimejificha kati ya Ukristo na Uislamu? Yaani kuna kitu gani ambacho sisi Wakristo hatukifahamu sisi kama sisi? Kwa sababu maisha hayo tunaishi duniani yanapitaga.
Ya kweli.
Alafu mbeleni unabaki wewe kama wewe.
Wewe
Umeelewa? Hakuna aliyezikwa ndugu yangu akaenda kule akazikwa na rafiki yake ama akazikwa na mchungaji wake ama akazikwa na shehe wake.
kabisa.
Kule unazikwa na ukweli uliotoka nao duniani. Kwa hiyo mbona kama tukibanwa hapo waga tunaga jibu?
Kwa nini?
Umeelewa ndugu yangu?
Naam.
Kwa hiyo nikaanza kufanya mchakato wa kusoma nini? Wa kusoma Bible.
Bible.
Na kila nikisoma Bible waga nagundua vitu vipya sana ambavyo wachungaji wanavificha. Na lengo la kuvificha ni kwa ajili ya maslahi binafsi. Unajua nikwambia ndugu yangu, mchawi anapokuambia kwamba yule wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, hamaanishi umemzidi kiumri. Sijui umeelewa shehe?
Naam.
Yaani mchawi akikwambia wewe bana ni mtoto mdogo sana kwangu, hamaanishi umemzidi nini?
Sio mtu.
Ila kuna vitu amekuzidi. Na vile vile ukienda kwa mganga akakwambia bana yule pale yule kwangu ni mtoto mdogo, bado hamaanishi kwamba miaka ya mganga ni mikubwa kuliko yu.
Amezidi. Kuliko
Kwa hiyo ukiangalia Yesu alivyokuwa anafundisha, ukiangalia wachungaji walivyokuwa wanafanyaje?
wanafunzi
Wanafanya. Kuna vitu hivi.
viwili tofauti.
Umeelewa? Ndio maana mchungaji akikwambia Yesu ni Mungu, usiishie kufahamu Yesu ni Mungu.
Naam.
Ishia kusoma Yesu alijiandika ni Mungu wapi kwenye Bible?
Kwa sababu ndio kitabu ambacho wanachotumia.
Ya, kwa sababu kitabu ambacho kimeletwa sisi ni Injili. Kwa na bahati nzuri Injili imetafsiriwa kwa lugha mbalimbali. Yaani kwa mfano ukiwa Tanzania tuna Injili yetu ya Kiswahili kama Biblia hii Kiswahili. Ukienda sijui wapi, yani ni lugha yao.
Kila sehemu na lugha yao.
Kwa maana yake nakupa fursa mtu kufanyaje?
Kufuatilia na kusoma.
Kuisoma ya. Kwa hiyo mimi nikatambua kwamba Biblia nimemsoma sana Muhammad kwenye Bible. Bible anaficha tu wachungaji, lakini nimemsoma sana Muhammad kwenye Bible.
Na huwa anatumia jina la Muhammad ama kuna jina lingine ambalo linatumika katika?
Hapana shehe, utabiri hautaji jina. Yaani ukisikia neno mtu anatabiriwa hataji jina. Nani viashiria, umeona?
Kuna viashiria tuseme. Oh.
Kwa mfano ukiporomoka kwa Yohana, ambao Yohana ni kipenzi sana cha Wakristo. Kumsoma Yohana, unamsomaga sana. Yohana kwenye 14:26 katabiriwa mule Muhammad. Yohana kwenye 15, 15, 15 ngapi? 15, 15, 15 mstari wa ngapi bado? Katabiriwa tena Muhammad. Bado tena haijalishi kwenye Yohana tena 16 katabiriwa tena Muhammad.
Katabiriwa.
Haijalishi yani Yohana yote kama inazidi kumtabiri Mtume Muhammad, ujio wake wa Mtume Muhammad.
Tuseme sasa kitu ambacho nilichojifunza kwako kwamba wewe ulikuja ukagundua kwamba ukweli ni uwe sema tunatafsiriwa tofauti na vilivyo maandiko.
Ya mchungaji anaweza akaona kifungo kimeandika kwamba yapaswa mimi niondoke, maana nisipoondoka mimi yule ambaye anayekuja hatafanyaje? Hatakuja. Ila nikitoka naye atakuja, kwa sababu naye ni roho nini? Wa kweli. Mchungaji hawezi kutofasiri kwamba huyu anayekuja ni fulani, atakwambia ni Roho Mtakatifu. Unaelewa? Wakati ukipronounce kwa Kiswahili yule atakayekuja maana yake huyu ni kiumbe, sio roho tena, huyo ni kiumbe. Sasa kiumbe anakuja, mchungaji hawezi kutofasiria kwamba kuna mtu anayekuja baada ya Yesu, hawezi kutofasiri kitu kama.
Na ile kitu ambacho sijui kama itakuwa ni nani kwenye tunahama katika maudhui. Na ile kitu ambacho kinachosema kwamba Roho Mtakatifu, labda ukiwa unaambiwa kitu vile, ukiwa huelewi unaambiwa labda hana Roho Mtakatifu, na ile ina maana gani? Huwa mara nyingi najiulizaga inakuwaje?
Unajua amenikumbusha, unajua Wakristo wanaamini Mungu wao.
Watatu.
Wanaamini mbinguni kuna utatu, umeelewa, kwa jina la Baba, Mwana na Roho na ngani?
Mtakatifu.
Mtakatifu, umeona? Kwa hiyo wanaamini katika utatu utakatifu, umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo wenyewe katika utabiri wote wa Yesu aliyokuwa akitaja nani, nimekutajia vifungu hapo. Katika utabiri wote wa Yesu aliyokuwa akimtaja mtume wetu Muhammad, wao walikuwa wanakanusha kumtengeneza kwa huyo ni Roho Mtakatifu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umeelewa?
Ndio akamuita Roho.
Roho wa kweli. Wakasema huyo ni Roho Mtakatifu ambao ni Roho, wanamuita Roho nini wa kweli. Ila ukiangalia tayari Yesu katabiri kwamba huyu anayekuja na sio roho, kuna mtu anayekuja ni kiumbe nani, organism, sio nani organism, anakuja kwa ajili ya kuplace nilipofanyaje, nilipoishia.
Tuseme kama sisi vile tunaambiwa katika Qur'ani kwamba kuna mtume yupo, ambapo sisi tunaambiwa katika Qur'ani kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa katika Injili, Taurati pia, na wamesema kwamba kuna mtume ambaye atakaye kuja walivyoambiwa au mitume wengine ambao Nabii Isa, Nabii nani.
Yeah.
Tuseme inaafikiana na hayo maongezi unayosema, japokuwa wao wanasema ni Roho Mtakatifu.
Yeah, unajua iko hivi. Kwenye utabiri nishakwambia mwanzo. Kwenye utabiri huwezi ukataja jina.
Naam.
Na ndio maana hata ukienda sehemu yoyote, yani labda unasumbua na tatizo maybe, ukienda kwa mganga bana, kuna moja mbili tatu inanisumbua. Nitaja mganga hawezi kuambia fulani ndo kakuloga, atakutajia tu mazingira, wewe mwenyewe utajiongeza kwenye akili huyu atakuwa ni fulani.
Mazingira wewe.
Umeelewa? Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakifanya haiwezi kutaja jina la moja kwa moja. Huyu bana anayekuja anaitwa Mtume Muhammad, atazaliwa Maka, atafia Madina, hawezi kutabiri hivyo. Ila atatajia sifa ambazo anakuja nazo mtu huyo.
Na ilichukua muda gani mpaka ukaja ukarealize kwamba sasa hivi kumbe kuna kitu hapo?
Haikuchukua muda mrefu. Unajua nikwambie, nilikwambia mwanzo kwamba ukishafika miaka 18 ni muda wa kufanya nini? Maamuzi.
Naam.
Umeelewa? Miaka 18 unafanya maamuzi kwamba umepata ukweli hapa ufanye. Unajua nikwambie, nimekwambia mwanzo. Ukishafahamu ukweli, huo huo ndio muda sahihi wa kujua kwamba nifanye sasa maamuzi gani baada ya kujua kwamba Uislamu ni dini ya nini? Ya kweli.
Okay.
Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba niliwahi kuulizwa na jamaa kwamba ulichukua muda gani sasa kufanya maamuzi ya kusilimu? Hiyo haina maana ya kuchukua muda. Haina maana ya kuchukua nini?
Wanasema chukua muda.
Ukifahamu Uislamu ni dini ya kweli, pale pale unafanya nini?
Muslim.
Unaona?
Mashallah.
Yeah.
Hasa katika kufuatilia, mimi naongelea katika kufuatilia, yaani ulichukua mpaka ukaja ukagundua kwamba Uislamu ni dini ya kweli. Achana ile hatua ya kusilimu, kuna kusilimu na kufuatilia.
Kufuatilia. Kufuatilia nilitumia muda kidogo kwa sababu nilikuwa nakaa sana na mjomba. Sikwambia kama mjomba alikuwa ni mtu wa dini sana. Yaani ni Mkristo aliyeshiba afu ni mchungaji kweli kweli. Nilikuwa nikikaa kila baada nikikaa nikimuuliza maswali, jinsi anavyonijibu na jinsi ninavyotaka mimi ni vitu hivi Umeelewa?
tofauti.
Kwa hiyo nikagundua hapa kama na nikifuatilia tena, unajua nilikuwa napenda sana kukaa YouTube kufuatilia mambo ya dini dini haya. Nikifuatilia kina Mazinge nini wanavyonyesha pointi. Ndio maana ili uamini kama Qur'ani imekamilika hivi, huwezi ukapata pointi ya kumbana Muislamu akashindwa kujibu. Ila kwenye Biblia unaweza ukapata pointi nyingi sana za kubana Ukristo akashindwa kujibu. Umeelewa? Kwa hiyo inahitaji tu akili ya kawaida kujiongeza kwamba hapa nipo napigwa, ila huko ndo kuna njia sahihi.
Na kitu gani ambacho labda wale wengine Wakristo wengine wanakosa mpaka wanashindwa kuelewa hii Bible?
Kujisomea.
Kitu gani ambacho hawana?
Yaani wanaokosa ni kasi, unajua kitu ambacho nikwambie tu ndugu yangu. Wakristo wengi wanafeli kwenye kujisomea.
Kujisomea.
Kujisomea ni wavivu sana. Sisi Muislamu kwa mfano umezaliwa unakuwa na miaka 5 tu ushaanza kushikishwa juzuu. Soma, soma, soma hadi umalize masafu. Kwa hiyo umri wako unaweza kufanya umalize muda gani? Umeelewa? Ila nani Wakristo yote tamaduni hawana kabisa kujisomea Bible. Hawana huo muda mchafu kabisa wa kupitia Bible. Kwa hiyo wanachokifanya ni kitu kimoja. Mchungaji katangaza nini kesho niende, kwa sababu ibada yao wametengeneza ibada kama siku kwa wiki. Umeelewa? Kwa hiyo muda wote ni muda wa mchezo. Akifika Jumapili ni mchungaji anasema nini nifuate, ni sio Biblia inasema nini, mchungaji anasema nini mimi nifuate. Kwa hiyo wanafeli wa ndugu zetu kwa kusoma Bible, na ndio maana nawasikiza sana wasome Bible waielewe.
Tuseme changamoto kubwa wanakuwa hawaisomi.
Hapo Bible wanapishana na maandiko. Bible inasema kwa sababu wenyewe wanamsikia mchungaji, na mchungaji hawezi akasimama mbele akawaambia. Ni wachungaji wachache wanaosimama wanaambia Uislamu ni dini ya kweli, wachache sana.
Anaweza akasema hivyo kweli?
Wengi nisikilize, unajua kuna wale wachungaji unaona wale washaona kabisa waumini wako waumini ni wengi. Unaona? Sasa hapa anakuwa anapiga kwa ukweli, alafu anarudia kwa wakata. Nishafuatilia huyu Pastor Ezekiel. Aliwahi kuwaburuza sana Wakristo wenzake kwamba Mkristo akikanyaga mbinguni mmoja, akikanyaga mbinguni Wakristo 5,000, 5,000, sema 5,000, Waislamu wako milioni. Mamilioni. Tuna wale Waislamu ambao sio wale wa dini ndani ndani, wako mamilioni mmoja. Kwa sababu gani? Wakristo kitachowafikisha tu kule ni mambo mema tu, labda kufanya wema nini na nini, ila sio kwamba kufahamu njia ya kweli.
Tuseme hapa kuna kitu ambacho unaweza ukawaambia nini wale ambao hawajasilimu na hawataki kufuatilia?
Wale ambao hawajasilimu mimi nasisitiza tu kitu kimoja. Unaona? Kama nilivyokuambia tu awali. Biblia ni maneno ya Kiswahili. Uongo shehe? Ingekuwa Qur'ani tunazungumza kwa Kiarabu, ingewapa sana shida wenzetu. Lakini Biblia ni maneno ya nini?
Kiswahili.
Hapo hamna degree, hamna diploma kuanza kuisoma nini? Maana yake ujue tu kusoma hiyo wewe uchukue Biblia zako uanze kupitia.
Na ile kusema kwamba kuna ufahamu labda katika kuna maneno ambayo yanakuwa hayafahamiki, ile vipi kwamba kuna mtu mwingine anakuambia bwana haya maneno mpaka ukatafsiriwe.
Tafsiri. Unajua kuna baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yametafsiriwa kwa lugha ya Kilatini ambayo yapo kwenye Bible. Unajua kuna yale maneno magumu magumu ambayo Mkristo usipotumia akili ya ziada pale ndo wachungaji sasa ndo wanapenyeza kao. Umeona? Kwa sababu Biblia imefanyika mabadiliko mengi sana. Mabadiliko mengi sana yamefanyika Biblia, kwenye Biblia. Ilikuwa inaogotwa kwenye nani, sisi tulikuwa hatutambui Biblia, tunatambua Injili sana. Waislamu tunatambua sana nini? Ilikuwa na ilihifadhiwa tu kama ilivyohifadhiwa Qur'ani kwenye magome, kwenye milima, kwenye, lakini sasa namna ya uchukuaji ndio ilikuwa inachukulika tofauti. Na ndio maana Biblia imetengenezwa baada ya Yesu kufa na akaanza kuitangaza Paulo. Kwa Paulo kwenye Biblia anajinadi kwamba yeye ndio baba wa Wakristo wote. Kwa yale maneno yote ambayo unayaona kwenye Biblia ni maneno ya nani? Na Paulo katika wanafunzi wake 12 wa Yesu alikuwa hayumo mle. Fuatilia Hiyo nakupa za ndani.
hayupo.
Katika wanafunzi 12 wa Yesu Paulo alikuwa hayumo kwanza. Ila baada ya kufa kwa Yesu, na aliwahi kumpinga sana Yesu. Akaja kumkubali mwisho mwisho. Baada ya kufa ndo akaja kutengeneza kitu kinaitwa Bible, ndo akawazaa wa Kristo. Umeelewa ndugu yangu? Ndio maana nimekwambia baadhi ya vifungo vinatabiri Ujua Muhammad Yesu kamtaja sana kwa mbwembwe kabisa kwamba atakuja naye ni roho wa kweli. Tena anaongea Yesu huku maneno yake yakitoka kwa nani? Kwa sababu Yesu hatamki bila kupata kwenye idhini na nani?
Ya Allah. Tuseme sasa kwamba kitu kingine pia cha kuambia kikubwa, watafute ukweli, kwamba kwa sababu tunapoenda mbele ya haki huko utaenda na kama ulivyosema, utaenda na ndugu wala nini wala nini, utaenda kuulizwa wewe na nafsi yako.
No.
Sasa utakapoona ukweli kwamba ni upi, hapo ndo ufuate. Lakini pia kitu kingine kwamba hakika ukifuatilia wataenda kugundua kwamba Ukristo sio dini.
Yeah, so hiyo haihitaji kufuatilia. Hiyo inahitaji kitu nisha kuongea kwamba ukitaka kufahamu Uislamu na vile unavyofundishwa kanisani na vile ambavyo upo ni vitu viwili tofauti. Fanya maamuzi ya kuingia kwenye nini? Kwenye Uislamu, kwa sababu ukiwa kanisani Uislamu hatuusomi huu ambao unaitwa Uislamu. Ukiwa kanisani tunaambiwa Uislamu ni ule wenye majini, Uislamu ni ule wenye mashetani, kitabu cha Qur'ani ni cha yaani something like that.
Uchawi uchawi.
Kwa hiyo sasa Mkristo anakuwa ana ile maamuzi sasa ya kwamba huyu bana kunaenda kupotea. Kwa hiyo sasa ili afanye sasa maamuzi awe Muislamu vizuri, aje kwanza kwenye Uislamu, alafu afananishe yale maneno aliyekuwa anaambiwa kule na hichi anachokikuta huku kipo sahihi.
Na kile anachoambiwa. Na kitu kimoja ndugu yangu hapo, kuna hata mimi pia nimekumbuka, naamini kwamba hata hiki kuambia kwamba Waislamu wana ubaguzi, asilimia kubwa ni Wakristo, kwa sababu wao ndio wanaaminishwa kwamba Waislamu wabaguzi, Waislamu wana majini, Waislamu wana, lakini misikitini huwezi ukakuta kwamba watu wanafundishwa mambo kama haya hata siku moja.
Ndio.
Lakini huku upande mwingine ndio wanaaminishwaga hivyo, na lakini changamoto wanasingiziwa Waislamu.
Unajua tunachosahau ni kitu hicho. Ukiwa unafanya biashara ya kuuza simu, ndugu yako anafanya biashara ya kuuza nini? Sasa ili wewe simu zako ziende vizuri, lazima umuoneshe athari za simu ya jirani. Hizi ni bora kuliko za nani? Kwa hiyo Wakristo wanachokifanya ile sio dini, ni biashara.
Kuliko zile.
Umenielewa? Kwa hiyo mchungaji hawezi kuanza kusifia Uislamu akiwa wapi?
Kwenye Uislamu.
Nilivyokuambia. Kwa hiyo atakuwa anatoa yale madhaifu kwenye Uislamu ambao amecreate kwenye akili, anawapachika waumini wake ili waumini wapotee kwenye nini? Kwenye ramani. Umenielewa? Kwa hiyo hawezi kuambia, kwa sababu akiwaambia bana Uislamu 1 2 3, kesho atakosa ugali.
Sasa labda mtu akikuuliza kwa haraka haraka, labda ni vitu gani ambavyo vya haraka haraka vinavyokujulisha kwamba Uislamu ni dini ya kweli, au umegundua kwamba Ukristo sio dini?
Biblia. Unajua kufahamu Uislamu ni kutoka kwenye Biblia.
Biblia.
Yaani Biblia yenyewe ndio inakufahamisha kwamba Uislamu ni dini ya kweli.
Uislamu.
Kwa mfano tunasema kuna sura tunasema kul huwa Allahu ahadu, Allahu samadu, lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakun lahu kufuwan, kwamba Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala kuna yote nani.
Aha.
Yohana 17:3 inasema kwamba kupata uzima wa milele ni kujua kuwa Mungu ni
Mmoja.
Waislamu tumesema Mungu ni
Mmoja.
Sasa hapo unahitajika ufahamu kupitia nini tena? Yaani Waislamu tunasisitiza Mungu ni mmoja kwenye hiyo sura nimekusomea. Na kule tumeambiwa kupata uzima wa milele ni kufahamu Mungu ni huyo na aliyemtuma Yesu Kristo, kwamba Yesu ni alitumwa na nani?
Mmoja. Na Mungu.
Sasa Biblia, Qur'an imeandika hivyo.
Na hii sasa hii inakujaje kwamba wanaamini kwamba kuna Mungu, yaani kuna sijui kuna wengine wanasemaga Yesu ni Mungu.
Yeah.
Sasa hii wanapataga wapi ile andiko la kusema Yesu ni Mungu?
Wanaipata kwenye Ufunuo wa kwanza. Hapo mwanzo palikuwepo neno. Na yani hapo yani wanachukua kwamba yale maneno ambayo alitamka Mungu ili afikie duniani, alicreate human, alimtengeneza mwanadamu kupitia nini? Neno. Ndio maana ukiwa unamuelezea Yesu ni Mungu, unaweza katoka hapa ukaitafuta Dodoma, haujafika kwenye key point. Ila Muislamu akitaka kuelezea Mtume Muhammad ni nani, anakwambia tu kwa sekunde hiyo.
Mmoja.
Lakini Mkristo akitaka kuambia Yesu ni Mungu, yaani hata unajua mwanzo palikuwa na neno, hilo neno likaleta neno, mara hivi na hivi, atazunguka zunguka, atakuletea waraka wangapi waraka kutafuta maana hiyo.
Lazima uende hivi ukunje kunje. Moja. Ambapo inaonyesha kama uongo, yani unaujazia nyama.
Sio kama uongo. Yaani inaonyesha ni uongo kwa sababu Mungu amejidhihirisha kwenye mistari michache tu kwamba yeye ni Mungu.
Unaupamba.
Umeelewa? Sio yeye ni Mungu, yani haumtajiki kumfahamu Mungu kwa kupitia njia ndefu. Allahu Akbar, kwamba Mungu ni mkubwa, unaona? Kwa hiyo mkubwa lazima asimamie kila kitu, umeona? Kwa hiyo maana yake hawezi kujidhihirisha kwa kuzunguka. Ukubwa wake haujidhihirishi kwa kufanyaje?
Kuzunguka zunguka.
Nikimuuliza Mkristo yote, niambie Yesu ni Mungu namna gani? Atakuletea mistari zaidi ya 5.
Ambayo kwanza ndio hiyo unasema Ufunuo kwamba
Ufunuo wa kwanza atakwambia kwamba alikuwepo nani, atakuletea sijui kuna Yeremia, vifungo mbalimbali mahali kwa mule ametajwa Yesu kwa design nyingine. Yaani Yesu anatajwa kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, kwamba mbinguni palikuwa na nini? Na neno, na hilo neno lilikuwa kwa Bwana. Na Bwana akaona alipeleke kwa nani? Kwa wanadamu neno lake. Kwa alipoleka kwa akamleta mwanadamu mfano wa nini? Akaleta kiumbe mfano wa mwanadamu kupitia neno lake. Kwa alitengeneza lile neno likaja duniani. Wakati Yesu alikuwa anasubiri tena lile neno limwamrishe. Sasa wakati Mungu amekuja, Yesu amekuja kama neno kwamba ni Mungu, si ndio? Mungu ashakuwa wapi?
Duniani.
Lakini tunamuona Yesu anashikwa na Ibilisi, anapelekwa kwenye nini? Kwenye kujaribiwa jaribiwa. Mwisho wa siku anamwomba nani? Mungu. Sasa yaani
hapo unaona kama vitu vinapingana tuseme.
Hivi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana Ukristo kiufupi haujanyoka. Waislamu wamenyoka hivi. Muislamu ukiwa hapa ni wapi, Dar es Salaam, si ndivyo? Ukimwambia mtume ni nani? Muhammad ni nani? Atakwambia Muhammad ni mtume wa nani? Hapo hapo chukua hilo neno Muhammad ni mtume wa Mungu. Nenda nalo Iraki. Muhammad ni nani? Atakwambia Muhammad ni chukua hilo hilo neno, nenda nalo dunia nzima. Muislamu yote muulize Muhammad, atakwambia jibu hilo. Wakristo, chukua Wakristo 10 hapa hapa tuwapange hapo. Mwambie Yesu ni nani, watakwambia Yesu ni Mungu. Huyu muulize tena Yesu ni nani, atakwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu tena Yesu ni nani? Yesu ni mtume. Kwa hao wote watakuwa na majibu tofauti tofauti, kudhihirisha kwamba Ukristo haujanyoka kama ilivyonyoka nini?
Uislamu. Na hiyo ndio dalili inaonyesha kwamba hakuna ukweli ndani mwake.
Uongo, kwa sababu sifa moja ya nani ya munafiki anapozungumza anaongea nini? Uongo. Kwa ndio maana tunawatema Wakristo kama nini? Wanafiki. Hawataki kuelekeza ukweli, unataka ni
upi?
Umeelewa? Yeah.
Kweli hapo kuna mambo mengi.
Changamoto.
Na tatizo kubwa tuseme ile pia watu hatuna uhuru ule wa kufuatilia, na watu wengine pia wanaogopaga pia familia. Kuna watu wengine bwana, mimi nataka kusilimu lakini naogopa bwana familia inaweza ikanitenga.
Kusilimu changamoto. Unajua nikwambie. Unajua kuna hawa watoto wa wachungaji, watoto wa nini, unakuta yeye baba yake labda ni kiongozi fulani kwenye, unajua kanisa nagawa uongozi mbalimbali. Baba yake labda ni kiongozi fulani hivi na hivi. Sasa mimi nikisilimu nikawa Muislamu, baba atanichukuliaje? Kwanza huo muda wa kufahamu kwamba Uislamu ni dini ya kweli hana. Yaani kuanza kupeleleza Uislamu hana, kwa sababu anafuata yale maneno baba yake tu, akaa kwenye lunch maybe dinner, anakaa anaongea kuhusu nini Yesu. Uongo hivi. Kwa unakuta changamoto ni kubwa kwamba hawasomi Bible na hawana muda wa kusoma kwa sababu wameelekezwa hivyo. Na ndio maana ukimfuatilia mchungaji nani nabii nani huyu nabii mkuu aliwahi kuzungumza kwamba aliwahi kuambia Wakristo kuna maneno ambayo akiongea anaweza karibu imani zako. Ushawahi kuiona?
Ndio kusikia. Niliona ile clip ile ya ile Arusha.
Arusha yule anaitwa nabii mkuu. Hapo kuna manabii wakuu Tanzania hapo. Yaani wakati sisi Waislamu tunafahamu nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad. Hapa Tanzania kuna manabii mkuu.
Mimi nataka kuuliza kitu kimoja ambacho nani sasa na ile ya kusema kwamba mtume kwenye Kristo kuna mitume pia. Ile inamaanisha nini kwamba mitume? Unakuta Mwamposa mfano mtume nani mtume.
Yaani ukizungumza mtume, yaani Kwanza ukishasema neno mtume, maana yake umeshamtem Yesu kama Mungu.
Au ni level gani?
Mungu huwa na wale wanaomtumikia, wanaosambaza habari zake. Kwa Yesu ukiacha kumtem kama mtume, ukasema mitume ni wengine hapo wakina nani, wakina Yohana, wakina nani, hao wengine wote ukaita kama mitume. Kama unavyoona mpaka sasa kuna mitume. Maana yake Yesu umempa nini? Umungu. Kwa hiyo mitume ni wale ambao wanachukua maneno ya Yesu na kuyaeneza kwa watu. Ndio maana hawatoishaji, kwa sababu wanadai kwamba kwa nini mitume wanazidi kuzaliwa? Wenyewe wanadai kwamba kama kizazi kitazidi kuendelea, basi maovu yatazidi kufanyika. Kwa lazima mitume wawepo. Unaelewa? Kwa ndio maana wale kuniuliza kwamba sasa kama Muhammad ndio mtume wenu wa mwisho na bado maovu yanaendelea, kwa hiyo inamaanisha kwamba Mungu tayari kawashawatenga Wakristo, wewe Waislamu, kwa sababu kashawapa Muhammad ndio mtume wenu wa mwisho. Sisi mpaka leo tuna mitume wewe wanazaliwa na nini?
Kwa hiyo kifupi ni kwamba wenyewe wanaamini kwamba maovu kama yanazidi kuendelea, mitume lazima wafanyaje?
Unajua kuna mtume, lazima kuna mitume.
Wapatikane.
Ah, kumbe ndo kuna na maana hiyo.
Ya.
Na lakini kuna kipimo pia ambacho kinachosababisha mpaka labda mtu awe nani mtume. Yaani kuna vitu ambavyo akiwa navyo ndo anakuwa mtume, au ni mtu tu ile akiamka.
Hapana. Yaani nikwambie tu kuna mambo ambayo mengine nikikuruhusu tu uyafanyie utafiti. Unaweza ukabaini mengi sana ambayo ni machafu yanaenda kwenye. Unajua mtu wanasomaga kweli, kuna watu wanasoma Bible knowledge huko, kuna watu wanasoma nani huko nje wapi.
Ndio, ya, zipo zipo.
Ya, lakini kuna mtu akishasoma tu level ya elimu ya kidunia, akaona ajira imekuwa ni mbovu. Ajira imekuwa ni mbovu na ana elimu yake. Akishaanzisha kanisa, unajua mtume sio kama nani ya wakina huyu nani huyu aliwahi kuwa askofu, sio kama wakina askofu.
Oh.
Askofu ni waanzilishi wa makanisa fulani. Mtu akishaanzisha makanisa hayo akatanya sehemu yote, anajipa waskofu, anakuwa askofu kwa sababu yale makanisa yote anakuwa anamtambua yeye kama mkuu, kwa sababu kwenye nchi ndo kayaanzisha.
Yeah.
Lakini utume ukishakuwa na elimu tu kwamba utaongoza Wakristo hivi, useme hivi, ukaanzisha kanisa wakakufuata, unaweza ukasema bana, mimi ni mtume, mimi ni kuhani. Yaani wewe mwenyewe unaweza yaani ni kama mimi tu.
Ukajiita. Yaani wewe unajiita mwenyewe tu.
Yaani hamna kwamba labda uende Oman, labda uende kuna nchi unayoenda ukapewa. Hicho ni kipengele cha kukaa tu na kutafakari. Sasa nimefikia hatua hii, nifanyeje? Yeah.
Na ile kujiita kwamba nimetokewa na Mungu. Twende mwishoni mwishoni hapa.
Yaani utokewe na Mungu.
Ile kusema kwamba Mungu kanitokea. Kuna watu wengine naonaga wanasema hivyo kwamba Mungu kanitokea. Huwa wanamaanisha nini ile inakuwa na maana gani?
Mungu waga anakutokea kwenye nani? Kwenye tuseme kwenye ndoto. Na akutokee Mungu kama Mungu, kuna fikra waga zinakupa hata wewe mwenyewe. Unaweza ukaota bana kesho kuna 1 2 3 na likatokea kama ulivyoliota. Kuna muda ukitembea tunaona mbona kama mazingira nishawahi kuyahisi, hiyo ni neema ya.
Ile hivyo.
Kwa unakuta ile ni ufahamu ambao Mungu anakuwa tayari amekufahamisha.
Ndio inakuwa na maana kwamba
Sasa wenyewe sasa wanaitafsiri tofauti kwamba Mungu kanitokea, labda alikuja Mungu akatokea shehe. Shehe, Mungu akutokea hivyo shehe. Mungu akutokea hivyo, huko ni kumlani, huko ni kukufuru.
Sasa hiyo sinakuwa kwa kila mtu anayemwabudu Mungu asiyokuwa na dini, kwa sababu ile hali ya kwamba hai mazingira nilio kufika ama kesho naweza nikajua hizi vitu vipo tu ambavyo hata mtu
Unajua nikwambie kitu. Dini zote hizi, Kristo, Islam, hizi dini zote ni maana moja, ni njia. Umeelewa? Hizi dini ni njia. Kwa hapa kinachoelekezwa kwenye Uislamu na Ukristo ni kufahamu njia nini?
Ya kweli.
Ya kweli. Umeelewa? Kwa sababu tafsiri fupi ya neno dini ni njia.
Njia na
Sasa sio kwamba mtu sasa kama huna dini, maana yake wewe ni hauna njia. Kwa hiyo ni kazi kukufikisha kwa sehemu salama.
salama.
Maana yake hauna nini? Hauna njia. Ila kusema kwamba kuwasiliana na Mungu utaendelea kufanyaje?
Kweli.
Kuwasiliana naye. Sema tu una njia nzuri ya kumfikia sasa. Umeelewa?
Ya, mashallah.
Yeah.
Vizuri. Na kitu gani cha kumalizia ambacho unaweza kuwaambia ndugu zetu?
Mimi nawashauri, sina wakuambia sasa kwa sababu kila siku nawaambia kama wananifahamu, wananifuatilia. Maana mimi kila siku nawaambia na sichoki kwa sababu Mtume Muhammad aliwahi kung'oka meno kwenye kupigania dini, unaona?
Kila siku nawaambiaga. Sasa au unaowaambiaga walio kuelewa, hata kuna mtu mmoja aliyokutafuta anasema kweli ni kweli.
Sio mmoja. Mimi wakati mwanzo mwanzo, unajua kuna kipindi nimekaa kimya muda mrefu, niliwahi kusilimisha wengi kweli kweli.
Oh, mashallah.
Walikuwa wananipigia simu bana, na mimi nikipigia simu wakati huo sina elimu, namuunganisha na shehe fulani na natamkisha nani, tunaingia, akinipigia tu simu nikaanza kufahamu shahada natamka, nikasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasul, kwamba ile shahada inatamkaje, kwamba unatamkaje pale ukiwa na silimu pale.
Shahada, mashallah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Unaona? Kwa hiyo nikasema hapa sasa baada ya kuifahamu hapa sasa atakoma. Mtu akinipigia naambia hapo uko sehemu nzuri, nenda sehemu katulie. Tamka maneno haya, tunamalizana hapo, afu nenda kwa shehe akupe taratibu.
Unamtamkia. Oh, mashallah.
Umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu. Unajua katika watu 1000 ukiangalia tuna watu 1000, kuna watu 100 wenye akili wanafikiri, alafu kwenye watu 100 pia kuna watu 10 watafanya maamuzi.
Uwezi kukosa. Wanakufuatilia
Umeelewa? Kwenye watu 10 kuna watu wawili watakuja moja kwa moja.
kabisa. Kuna wengine wataenda huko kwa watakapofuatilia.
Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba kwenye swala la dini hakuna kuchoka. Mimi nishawaambia kwamba mtume wetu wa mwisho ni Mtume Muhammad, kwa majukumu tuliyobaki nayo, kwa sababu katika kitu ambacho tumechoamshwa sisi ni kuwa khalifa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ni kuwa makhalifa. Na khalifa ni nini shehe?
Ni kumtangaza Allah. Umeelewa? Wale wanapomuelewa tofauti, unawaambia hayuko hivyo. Yuko hii.
Yuko hivi.
Kwa sababu sasa hivi watu wengi wapo mtandaoni. Ndio maana tunawafahamisha kwenye njia. Huwezi ukaenda mbele ya watu ukawaambia njoeni wafahamishe. Sasa hivi ukapata watu ukawaambia njoeni wafahamishe kwenye hamna. Kwa kule kule ambako wanashinda ndio tunawafuata kuambia kule huko mnapotea. Njoeni huko.
Akiscroll hivi akikuta anasikiliza
Hata wanakasirikaga kweli kweli, wananipigia mimi naweza nikapokea simu mtu amechanganyikiwa tu ananipigia simu, wewe bana, wewe utakujaga kuna nini wewe, tutakupiga hivi na hivi. Ndio kesho tunakutana na video yangu huyo. Kuna kuta na wakela kweli kweli. Kwa namshukuru Mungu katika kwa watu na wakela kuna watu wanaofahamu.
Mashallah.
Watu wamesoma, kuna watu wanafikiria kwa ndani. Wala mbona kama
Hichi kitu kweli na watu wanafuatilia mpaka hivi, hata si tunakufuata nini ujue ni tunakufuatilia.
Watu wanafuatilia sana, watu wanafuatilia, na bahati nzuri wapo waelewa na wapo wasioelewa. Wapo ambao wasioelewa tunaachana nao. Hautakiwi kumuelewesha kila mtu, atabaki anaelewa kidogo kidogo mpaka atakapopata ufahamu mwenyewe.
Lakini hata Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani alikusema kwamba kuna watu wengine umwambie ama usimwambie, yeye hawezi akabadilika. Ulishamuaga wenyewe bana, akiona kama hivyo.
Niliwahi kusema, naona Wakristo, unajua kwa nini niko busy sana na Wakristo? Wakristo wapo kwenye njia ambayo inakaribia sana kwenye Uislamu. Yaani inakaribia sana kwenye Uislamu zaidi ya hawa Wahindu, wa nini. Kuna madhehebu mengine ambao hawamjui kabisa uwepo wa Mungu. Ila Wakristo wanamjua japo kwa chenga chenga. Kwa wale watu ukiwa boost tu kidogo watafahamu kweli ni upi, kwa sababu bado wanaufahamu kuhusu uwepo wa Mungu. Kuna wale watu wawili wale wachokonozi wale. Wale wanasema kabisa Mungu hayupo. Sasa wale ukae nao chini mpaka waelekeze kwamba yupo Allah. Wale unakesha.
Uje muaminishe kwanza kuna Mungu.
Kwanza uanze process moja. Kuna Mungu. Mkishamalizana hapo, njia ya kweli ni Uislamu. Maana kuna process hizi zote ni ngumu. Sasa Wakristo washajua kuna nini?
Kuna Mungu.
Sasa wanachofahamu wataka tu wafahamu ni yupi mkweli. Kwa hiyo ni kubuzi tu kidogo sana. Anafahamu ukweli. Ndio maana niko busy sana na Wakristo kuliko wengine.
Oh, mashallah.
Okay.
Nadhani mpaka hapa inshallah tunakoma na wafuatiliaji wetu inshallah. Naamini leo nimewaletea kipindi kizuri sana wale ambao wanaofuatilia. Naamini na mimi mwenyewe pia nimejifunza na nakukaribisha katika chaneli hii ya Masange TV inshallah. Uendelee tukukihitaji inshallah, basi usisite inshallah kuja kutoa elimu na dawa inshallah.
Kwanza shukran sana. Mimi nasema tuko pamoja na nawaambia tu Wakristo tuzidi kufuatilia kwamba ipi ni njia sahihi, ipi ni ukweli na upi uongo. Usibweteke tu, ufanye kazi kwa kufuatilia uwepo wa Mungu, kwa sababu nilizungumza mara kwanza, ukifa hakuna atakaye kusindikiza kule, utaenda peke yako inshallah.
Na Mungu ataenda kuuliza.
Lazima kuna maswali utaulizwa kule. Kwa mimi kifupi nawapenda sana Wakristo, ndio maana nawasisitiza kwenye njia yako. Sio kwamba nawachukia.
Wala huwaibishi. Kuna mtu mwingine anaweza akahisi labda unawaaibisha.
Hapana. Yaani ukiona mimi naelekeza kwenye njia ya kweli na nawatoa kwenye njia hii, means kwamba mimi ndo mtu wa kwanza ambao nawapenda sana Wakristo zaidi ya wachungaji wao ambao wako nao kanisani. Kwa mimi wangenichukulia tu, yani wangenishikashika vizuri kwamba huyu bana anatupenda. Umeelewa? Kwa mimi nawapenda sana Wakristo.
Kushinda nani?
Wachungaji zao, wachungaji sasa wachungaji wanawapenda shehe. Mtu anawaambia Yesu ni Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu alikuwa. Huwa hawapendi. Ndio maana mimi ingifikia hatua mkaniona kama na mtu fulani hivi amekuja kuwafaunua, yani ningekuwa Mkristo ningekuwa nishakuwa mtume, kwa sababu nawapa habari ambazo ni njema zaidi kuliko zile wanazozipata kule. Kwa mimi nawashauri waje kwenye Uislamu, waje dini ya kweli, waje wasome na wafuatilie, wajue kabisa kwamba ukweli upo hapa, uongo umefichwa hapa. Yes.
Na kwa sababu wewe ulitoka huko, basi nahisi watakuelewa.
Yeah, unajua mtu ambaye ametoka kule kule kwako akisema bana huko kuna moja mbili tatu, huyo ni wa kwanza sana kumuelewa zaidi ya mtu ambaye hajakanyaga huko. Kwa sababu mimi sinajua tunafundishwaje, tunasomaje, tunaishije, tunaimbaje.
Kila kitu naelewa.
Na kila kitu naelewa. Na huku nimefika naelewa mfumo wake. Kwa hiyo nikikwambia kule namaanisha kwamba kule kuna sehemu nzuri kuliko kule. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nawaambia tu wasibweteke, wasome Bible waelewe.
Oh, mashallah. Nadhani mpaka hapa tukome kipindi chetu. Naamini inshallah ujumbe umeufikia, na naamini inshallah mpaka hapa mtu akiwa amefuatilia vizuri, nadhani inshallah amegeni kitu inshallah, na itakuwa ni sababu ya kubadilika. Mpaka hapa tuseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutakutana katika.